Ima atauliwa ama atafungwa maisha, ima atauliwa ama atafungwa maisha. Akiuliwa mtajua ninyi mtapambana na Mola wenu mkimuua huyo anaitwa gaidi. Akifungwa maisha amedhulumika biological, physical, umemdhulumu ule wanadamu wake wote, umempokonya haki yake. Ukimfunga jela maisha, hana uwezo wa kuoa, hana uwezo wa kuolewa kama mwanamke, hana uwezo, hana uhuru wa kwenda kuwatafuta watu wake, kuwatembelea, hana uhuru huo. Huo ndo utumwa mbaya, yaani huo ndo waitwa utumwa mbaya. Lakini Uislamu atachukuliwa yule teka aliotekwa, atagawiwa Muislamu mwadilifu. Ataambiwa mchukue huyu mtumwa, umwangalie vizuri, unachokula na yeye ale, alivyotuambia Bwana Mtume sallam, sio kupelekewa maharagwe na nini, unachokula wewe na yeye ale, na ukimpatia kazi kufanya msaidie, na lolote zakatul fitri utamtolea, zakatul fitri utamtolea. Huo ndio utumwa katika Uislamu. Na yani mengine ni kwamba lau ni mwanamke una uwezo, lazima ufanye moja katika mawili. Ima umwingilie yule mwanamke, ni teka huyo, umwingilie yule kijakazi, akipata mtoto atakuwa ni mtoto wako wewe uliomwingilia. Yaani mfungwa huyo yastareheshwa, biological, physical, yastareheshwa. Ndo dini ya Mungu hiyo ilivyo. Akipata mtoto ashaitwa umul walad. Yaani lao ni serikali tofauti, atakuwa ashakuwa raia wa ile nchi. Mtu amebebwa ni gaidi kisha amekuwa mwananchi wa ile nchi, serikali ya Kiislamu ama dola ya Kiislamu ya iliyopita huko nyuma. Na ukifa wewe, yule mtoto atakurithi kama watoto wengine wale mliokuwa katika familia yenu, bali yeye pengine atapata nyingi zaidi kuliko wengi katika familia yako. La kwanza. Pili, ikiwa huwezi kumuingilia kama ni kijakazi, yani mwanamke, lazima umuozeshe. Akipata mume ataka kumuoa umuoe, alafu kuna time atakuwa na bwanake usiku, usubuhi atakuja kufanya wewe kazi. Atakuwa ameolewa, wewe hufai kumuingilia. Wewe hufai kumuingilia. Angalia ile deep way ya sheria ya Kiislamu ilivyoweka mikakati ya kila kitu. Ni kijakazi chako, lakini uruhusiwi kwa sababu ushamuozesha. Ana haki za mume, ana haki na zako. Atafanya kazi yako, usiku atakwenda kwa bwanake aliyemuoa. Wewe bwanake wa kumiliki, yule bwanake kumuoa. Sasa nataka mniambie, ni serikali gani ambayo yafanya mambo haya? Teka aliyetekwa au gaidi astareheshwe namna hii. Wanadamu umechungwa, umehifadhiwa, na tusighasilu mukhi, yani tusifutwe mabongo yetu tukaona ya hawa ndo mazuri. Hapana, hakuna zuri sio la Mungu. Inil hukmu illa lillah, hukmu ni ya Allah peke yake, sheria ya Mola aliyoiweka ndo mzuri. Kwa hivyo huyu aliyekuwa teka akashikwa na serikali ya Kiislamu astareheshwa hivi, ndo maana utumwa katika Uislamu. Sasa yule bwana akimwacha huru yule kijakazi chake ama mtumwa wake, hana mwenye kumrithi mwingine, yeye atamrithi kwa sababu ya ihsani yake aliyoifanya nzuri ya kustawisha. Kwa hivyo tumezungumza habari ya kuua na ikhtilafu din na kuacha huru, ndio hiyo wala. Mwingine ambaye hatarithi ni mtoto wa zinaa. Mwanzo haya matatu haya ni muttafaqun alayhi, wanazuoni wameafikiana. Lakini kuna mtoto wa zinaa. Mtoto wa zinaa ni mtoto wako, ni damu yako inavyofahamika kileo, kimambo leo, ni mtoto wako, lakini haruhusiki kukurithi kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alituambia alwaladu lilfirash, mtoto anayefaa kurithi, anayefaa kusimamiwa na baba ni yule aliyepatikana katika firasha ya halali. Walilahiri alhajar, mzinifu lake ni jiwe, ima apigwe mawe mpaka fariki, ama ni kinaya kwamba hana haki. Kwa hivyo mtoto wa zinaa harithi, ingawa ulimwengu wetu wa leo wataka kulazimisha mtoto wa zinaa harithi. Hilo pia tulielewe. Mwingine ni nukta muhimu kidogo hii tutaizungumza kwa dakika kama 5 hivi. Mume na mke wameoana, mashallah, wapendana vizuri, wameishi vizuri, lakini huyu mume Akawa na question mark kidogo kwa huyu mke wake, akaenda kwa kadhi, akapeleka mashtaka kwa kadhi, huyu mke wangu mimi namshuku siku hizi, namuona akija mwida mabait, mwida manukato manukato pale kwangu hakutia mwida kadhaa. Sasa sheria ya Kiislamu huwa ya lazimu huyu mwanamke aitwe na ule bwanake aweko, aulizwe, ni kweli bwana huyu mume wako amekushuku, unao mambo mabaya wafanya? Ah, sina. Umefanya zina? Sijafanya zina. Akiwa amekubali, basi yuapigwa hadi mpaka afariki, kwa sababu ameharibu kizazi cha watu. Lakini kama hakukubali akapinga, yule mume ataruhusika aende akafanye liani, aape mayamini manne, mara ya tano ajiapize laana. Ni Suratul Nur, kwenye Suratul Nur. Mume atapeleka mashtaka kwa kadhi, amwambie kadhi, mke wangu mimi nina shaka naye amezini au nina shaka naye kwa jumla. Akishakuja pale atajitetea, ndio kutaapishana maamini manne mume, maamini manne mke, kisha hawatarithiana hawa, ndio automatic ile talaka ishakuwa talaka ya taabid ya milele, sio talaka tatu, hii talaka ya taabid ya milele, mpaka peponi pia hawakutani hawa wawili. Na lawa ana mimba, ana ujauzito yule mwanamke, mtoto pia hatarithi. Bahati mbaya ikiwa hiyo liani imefanyika wakati huo, ina maana yeye hatarithi. Kwa hivyo mtoto wa zinaa harithi, na mtoto aliyefanyiwa liani mke wake hatarithi. Lakini kuna mababa wengine wamkubali mtoto mpaka afike miaka 3, 4, 5, sasa atakwenda shule, atakwenda madrasa, asemayo mtoto bwana, mimi nina shaka naye. Hiyo hairuhusiki katika sheria ya Kiislamu, hairuhusiki. Ima ni kabla ya kuzaliwa ama ni pale mwanzo wa kuzaliwa, lakini ikisha kupita muda kidogo, kuanzia siku 2 3, ikipita hivyo huna ruhusa tena kufanya liani au kumkana yule mtoto, uruhusiki kumkana yule mtoto. Wanazuoni wengine wametoa ruhusa mpaka siku 40, lakini baada ya hapo hairuhusiki tena. Wale wanaojitolea maneno tu ovyo, ameona majukumu yataka kumemea, hataki hiyo responsibility, aseme bwana mtoto mimi nina shaka naye kutoka ni mdogo, madamu hukusema basi lazima muangalie kama kawaida. Kwa hivyo huyo si mtoto wa zinaa wala si mtoto wa liani. Nukta muhimu tuifahamu. Mwingine ni almautu aljamai. Katika vitabu vya faraid vaitwa alharqa ama algharqa ama bu'du dari fi waqtin wahid. Mfano tuko pahala mtu na mke wake na mamake au na mtoto wake, ikavunjika nyumba yote, wakafariki wote. Hawa hawarithiani. Na sababu kuwa hawarithiani ni kwamba hatujui aliyekufa mbele ni yupi, atamrithi yupi. Hii hawatorithiana. Na sababu ya kusema hivyo hawarithiani ni kwamba huyu mwanamke pengine aliolewa katika ndoa ana familia yake, bila shaka ana babake, ana mamake, alafu kuna na huyu mume naye ana familia yake. Huyu arithiwa na watu wake, kisha na huyu mwanamke atamrithi huyu mke wake. Sasa tukisema huyu tumrithishe huyu na huyu tumrithishe huyu, kuna na watu wengine wa nje watahitajia kurithi. Sasa kwa ufupi, hawa hubatilishwa kabisa, waambiwa hawa hawarithi wote. Huyu mume hamrithi mke, mke hamrithi mume, mama hamrithi mtoto, mtoto hamrithi mama. Na kama kuna wengine pia, yani kwa ufupi hawa waitwa algharqa ama alharqa, wamechomeka wote pale pamoja, ama wameangukiwa na nyumba au wamezama, wamepata accident ya gari, wote wamefariki, hawa hawarithiani. Hii ni njia nyingine ya sita. Tukimalizia muhadhara, tuna swala tuliulizwa na shekhe wetu Sheikh Abud, Allah yahfadhu, yale mali ikiwa hayakurithiwa yataenda wapi? Yale mali tumewapinga wote hawakurithi. Tumesema tukifanya khulasa, aliyeua hafai kurithi, aliyeua hafai kurithi, aliyeritadi mfano alitoka katika dini harithi, asokuwa Muislamu harithi, na yule na nini Ewa, naam. Na mtumwa, yani sisi tumezungumza walai ya kurithi, lakini hapa tumekusudia mtumwa yule ambaye hajaachwa huru, naye pia harithi. Hii ni wasfun salbiyun, mtumwa. Manake turudie kutoka mwanzo, tumesema mwenye kuacha huru atarithi, yani asiyeachwa huru mtumwa hawezi kurithi kwa sababu ana sifa imemzuilia kurithi, mpaka aachwe huru ndio ataweza kurithiwa na mengine yaliyofuatia huko mbele. Sasa yale mali yako, mali mingi yampatikana, na nyinyi mshatuambia hawa hawarithiani, na pengine hana mwenye kurithi mwingine. Kama anaye mwingine mwenye kurithi, mathalan mtu amefariki, ameuliwa na mtoto wake, mtoto wake alimuua, kisha lakini ana mtoto wa mtoto wake, yani ana mjukuu wake upande wa kiume. Huyu mtoto wa kiume hatarithi, yale mali yataenda kwa huyu mjukuu wake kwa upande wa kiume, si upande wa kike. Hayo masala mengine. Mjukuu wake kwa upande wa kike, wa kiume ndo atarithi. Au huyu mtoto wake amemuua, huku kuna ami yake, kuna babake mdogo, yale mali yote atakwenda kwa babake mdogo, lakini mtoto hapati kitu. Wenyewe wasema man istajala bi shay'in qabla awanihi uqiba bihirmanihi qasdan au khata'an, mwenye kukitanguliza kitu kukifanyia haraka huzuiliwa kabisa. Mtu akiwa na haraka na kitu kabla Mungu mwenyewe hajapanga, basi hukoseshwa, na akikoseshwa ina maana wale walioko mbali ndio watarithi, sio yeye. Yeye si pingamizi tena kwa mtu, yeye ndo amepingwa. Hakuna mwenye kurithi mali tuyafanye nini? Kuna mambo mawili. Kama ni yale tuliyozungumza nyuma kwamba Muislamu aweza kumrithi asiyekuwa Muislamu, Muislamu aweza kumrithi asiyekuwa Muislamu akiwa si harbi, si madhhabi yetu, lakini ni baadhi ya wanazuoni wameeleza hivi. Tutachukua ile mali tutampatia yule Muislamu, mali ya yule asiyekuwa Muislamu tutampatia Muislamu kama wirathi. Njia nyingine ni Baitul Mali. Baitul Mali, Mwenyezi Mungu aturegeshee mambo ya kheri yote inshallah, wanufaike Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Baitul Mali ni kitu ambacho hunufaisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ndio ilivyokuwa ikipekeshwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba na tabiina mpaka walipoharibu wenye kuharibu walimwengu, walipoharibu ndio kukaribika. Lakini Mola aturegeshee Baitul Mali isimamiwe na waumini, waumini wa kisawasawa. Sasa mali atapelekwa katika Baitul Mali, yaitwa malun dhai'un, yaitwa malun dhai'un, mali aliyopotea. Mali aliyopotea siku zote kuna lukta. Lukta ni kitu umekiokota, umefanya sharti za kuokota, umekitangaza kile kitu, hakupatikana mwenyewe, upelekwa kwenye Baitul Mali. Mbali na ile kwamba utamiliki wewe kisha utachukua dhamana wewe, lakini wewe hutaki kuchukua, utakipeleka Baitul Mali, kitanufaisha wengi kile kitu, na ile Baitul Mali ndio itakuwa dhamana lau ametokea ule mstahiki. Kwa hivyo yale malun dhai'un, mali yaliyopotea yote huwekwa katika hifadhi wakfu wa Waislamu, ndio ikatumika kujenga mambo ya kheri, kufanya mambo ya kheri na mengine. Nadhani itakuwa wakati tumemaliza inshallah taala, na natarajia tumeelewa, na kama kuna swala ama kuna faida nyingine mtu atakuongeza ama kuna nikash inshallah taala kwa hizo dakika 5. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali moja. Salamu alaikum.
Bismillah.
Salamu alaikum ustaz.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimesikia iko kitu ambacho sikufahamu vizuri. Umesema ukiwa na mtumwa mwanamke yuko nyumbani, naweza mwingilia kumstarisha.
Tayeb.
Sasa mimi kitu yenye nafahamu, wewe ukiwa na mke ukimwingilia huyu kumstarisha, utakuwa umefanya naye nikao ya bibi na wake mtumwa, sio?
Naam. Tayeb.
Itakuwa vipi?
Asante. Swala la Sheikh auliza kwamba kuna kitu kimoja kimekosa kufahamika vizuri. Tumesema kwamba ukiwa una mtumwa, yani kijakazi, lazima awe mwanamke, sio mtumwa mwanamume, kijakazi, na wewe ndio uliomiliki, umemilikishwa na sheria ya Kiislamu, yani serikali ya Kiislamu, wale mateka mmoja amekupatia wewe, na wewe mwanamume ukamwingilia, ni faa yafaa, ni halali.
Na haiitwi ndoa, yaitwa milkul yamin. Milkul yamin, yani umemwingilia kwa kummiliki, yani ni milki yako, na kitakachokutoka chochote itakuwa ni chako wewe. Faida yake huyu ni kwamba lau wewe utafariki, mwanzo hafai kumuuza tena. Yani kijakazi kawaida kutoka nyuma huko mpaka Nabii Ibrahim, kwenye Biblia yako imeelezwa Nabii Ibrahim alikuwa na zijakazi, alikuwa na watumwa, kina Imran, wote walikuwa na zijakazi na watumwa. Lakini sheria yetu ya Kiislamu imedhibiti utumwa ni katika makamanda wa jeshi ama wale waliokwenda katika vita peke yao ndio waweza kutiwa katika utumwa wanaume na vijakazi wanawake. Sasa huyu mwanamke ukagawanyiwa wewe, ukaambiwa huyu ni wako, kaa naye. Utakaa naye, ukijisikia kwamba umuingilie au atakumfanyia ihsani, muingilie. Kitakachokupatikana mimba itakuwa ni mtoto wako wewe, ataitwa fulani bin fulani, na huruhusiwi tena kumuuza. Kabla ya hapo walikuwa waweza kumuuzia mwingine, lakini baada ya kumwingilia hufai tena, baada ya kuzaa hufai tena kumuuza. La kwanza. La pili, ukifariki yeye huyu atakurithi, huyu kijana, sio mama. Lakini akirithi mtoto ndo mama sharifu shapata. Hii ni falsafa mzuri ambayo yaendesha vizuri, lakini sio wafanya kazi hao majumbani. Manake si mtu akafikiria yule uliomwandika kazi akufanyie kazi pengine kukusafishia sufuria ama vyombo ama kukusafishia nyumba. Sio hawa. Hawa si vijakazi, hawa ni wafanya kazi wako, wafanya kazi, si kijakazi. Hawa hufai kuwagusa wala kuwaoa pia hatufai hawa, mpaka Waislamu hatufai kuwaoa, hatufai kuwaingilia kwa milki yamini, kwa sababu hatukuwamiliki. Nadhani tumeelewana vizuri inshallah.
Kwa hivyo hakuna makosa pale ukimwingia bila nikaa wala nini.
Hata yani wewe,
Ukiwa wewe na yeye usiku hivi sawa.
naam, sharti ni moja, sharti ni moja. Kwa mfano leo tumeenda katika vita, tumepambana na wale maadui wa Uislamu, akatekwa yule kijakazi. Ukipewa wewe umegawanyiwa ni wako, mwanzo hufai kumwingilia mpaka apate hedhi moja, apate hedhi moja. Yaani sheria ya Kiislamu mashallah imepanga kila kitu kwa dika, kwa sababu tutajua huyu hana mimba. Lau ana mimba atakuwa si wako, ni wakule.
Sasa.
Inshallah. Marhaba. Ngoja Sharifu kwanza alafu Sheikh. Naam.
Ukiletea mwanaharamu hafai kurithi, kwamba kosa ni la baba au mwanaume alitia.
Naam.
Je, yule mtoto kosa lake ni lipi?
Tayeb. Asante. Swala zuri pia. Mbona kama kuna ubaguzi kidogo ama kama tumeidhulumu humanity, ubinadamu. Hawa wapumbavu wawili, huyu mwanamume na mwanamke, wamekwenda kuzini, wamesababisha shida ya mtoto kuzaliwa mwanaharamu. Sasa kwa nini huyu mtoto mwanaharamu asirithi? Mwanzo nafikiri tunaelezewa nyuma asbabu mirathi, kuna sababu za kurithi. Huyu mtoto aliozaliwa wa zinaa hana sababu hata moja katika zile tatu. Manake ima ni asbabu mirathi wara thalatha ma fawqahunna lilmawarithi sababu ni nasab, nasaba na nasaba. Tumeambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innakum akhadhtumuhunna bi amanatillah, nyinyi mmewabeba hawa wanawake kwa amana, kwa nini? Kwa dhamana ya kilma cha Mola. Wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, mumehalalisha ule uchi wa ule mwanamke mke wako kwa kilma cha Mwenyezi Mungu, yani zawajtuka, ankahtuka. Sasa chochote chenye kuingia kwa mwanamke ni kichafu chochote, lakini ikiwa kimepitia sheria sawa, sheria ya dini ya Kiislamu, sheria ya Kinaswara, ya Kiyahudi, lakini wamepita kwenye mikakati ya dini, akisha kupatikana na kijana atakuwa mwana halali, lakini akiingia kwa njia nyingine ni haramu. La kwanza. Pili, huyu mtoto aliyezaliwa hafai kurithi kwa sababu yaambiwa, ni hadithi iko, waambiwa ni akhbathul akhbathain, akhbathul akhbathain, yale matunda yaliyopatikana kwa hii zinaa ya hawa wawili ni chafu zaidi kuliko hawa wachafu wawili. Psychological, atatukua matendo ya hawa wachafu, ule kijana atatukua mambo ya hawa wachafu. Nafikiri jana tumezungumza kwa urefu, miongoni mwa watu waliodanganiza serikali ya Kiislamu ama umma wa Kiislamu ni huyu bwana akiitwa Ziyad bin Abi, alikuwa akiitwa hivyo Ziyad bin Abi. Kisha Muawiya mwenyewe akazungumza naye akamwambia, babangu Abu Sufyan aliniambia wewe ni mtoto wake, akamtia, ikawa istilhaq, akatiwa kwenye familia ya Abu Sufyan, akaitwa Ziyad bin Abi Sufyan. Huyu aliyoyafanya makubwa kumfanyia Sayyidina Ali bin Abi Talib. La pili, mtoto wake Umar bin nani aitwaje mtoto wake, nimemsahau, lakini ni mtoto wake Ziyad. Huyu alikuwa ndio gavana wa sehemu za Iraq zote. Yeye Ubaidullah bin Ziyad, huyu ndiye aliotoa jeshi kulazimisha wamuue Sayyidina Hussein. Kwa hivyo hii ni nukta ndogo ambayo imesababishwa na huyu mwanaharamu, lakini psychological na biological, kwa sababu yule mwanaharamu akikulia pia akulia na fikra mbaya za kuchefua. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala maumbile yake amewaumba watu, mtoto ameambiwa alelewe vizuri, apate huduma yake sawa, kwa sababu ainukie na saikolojia nzuri. Lakini mwanaharamu kila akijua kwamba mimi sikuzaliwa kwa njia halali, ile saikolojia ya mwadhibu lazima atachefua. Ni mengi, tukitoa mifano mingi sana ya wengi ambao kwamba tuyaona. Kwa ufupi ni kwamba tuna hadithi tumeambiwa, waladu zina akhbathul akhbathain, mtoto wa zina ndio na matunda machafu zaidi kuliko wale wachafu wawili, kwa sababu sasa huyo ametoka sehemu mbili, ule ingawa ni mmoja tu, yule baba alofanya hayo ama huyo mama alofanya hayo. Hiyo ndio hikma iliyowekwa, lakini hana madhambi na akifanya amali atalipwa mazuri. Shida ni hiyo wasfun salbiyun, ni sifa ambayo kwamba imempokonya, imemkosesha hilo peke yake. Ngoja, kuna Sheikh. Naam.
Sema vijakazi iko mpaka leo hakuna tena.
Naam. Vijakazi kwa leo hakuna vijakazi wanaofaa kusaidiwa na ubinadamu, hakuna tena. Lakini mpaka leo kuna serikali hizi zilizotawala ulimwengu wameweka utumwa, wameweka na vijakazi wa kudhulumika. Ukienda Guantanamo wako vijakazi wamefungiwa, kuna wengine waliuliwa namna hiyo. Lakini lau itakuwa sheria ya Kiislamu iko, aya ya Qur'ani haikufutwa, au ma malakat aymanukum haikufutwa, bado ni muhkam, yafanya kazi. Kwa hivyo lau tutapata serikali ya Kiislamu tutaendelea inshallah taala, na Mola tuwezeshe tuwe na nia nzuri za kidini na za kibinadamu. Naam,
Mimi nilikuwa nauliza
ngoja mzee, nafikiri ameinua mbele. Inshallah wewe kijana ule mzee kidogo. Naam,
familia ndugu wanne,
ndugu wanne. Naam,
wawili wa kiume na wawili wa kike. Hawa wawili wa kiume wana mabibi,
tunaweza kuendelea. Naam.
wale mabibi wamewapa talaka, wote wawili wamewacha na wamezaa nao.
Tayeb.
Mungu amemwakhitari amewaoa wote
Amewaua wote.
na wale wa kike.
Naam.
Sasa wa kike waliobakia wawili, mmoja ameritadi yote.
Tayeb. Tayeb.
Je, ana haki ya kurithi mali ya bibi yake?
Tayeb. Mtu alikuwa na watoto wanne, wawili wakafariki, wakabakia wawili. Katika wale wawili mmoja akaritadi. Ina maana atakayekubakia kurithi ni mmoja peke yake, ni yule ambaye hakuritadi. Huwa alioritadi, kuna kauli haina nguvu sana, lakini yasema kama alirtadi baada ya kufariki yule baba, yani kabla ya kufariki yule baba alikuwa bado yeye Muislamu, atarithi. Huwa alirtadi pia atarithi, lakini si madhhabi ya hawa wanne. Lakini wengine wamefunga huu mlango, madamu hayajagawanywa yale mali, hata kama alikuwa amefariki huyu mzazi, madamu amertadi, kile kitu hakistahiki kufika kwake, kwa sababu yeye ni ikhtilafu dini. Kwa hivyo kama tumemwona ni mtu mzuri pengine, na nipatilize hiyo nukta ya kurtadi. Kuna watu wasema kwamba katika Uislamu mtu akirtadi huuliwa. Hilo si dini yetu ya Kiislamu, si dini yetu. Dini yetu ya Kiislamu mtu huuliwa akiwa ni mhalifu.
Na miongoni mwa uhalifu ni mtu kutukana dini, kuitukia dini. Lao mtu tu mwenyewe amesema kwamba mimi sitaki tena Uislamu, lakini sina chuki, situsi Uislamu, ataachwa. Kama yule aliyokataa kutoa zaka wakati wa Mtume, hakuuliwa. Na mtu akiacha kutoa zaka, akikanyusha zaka si wajibu wa kafiri, ashartadi. Lakini hakuchukuliwa hatua. Sayyidina Abubakar hakumchukulia hatua, Sayyidina Umar hakumchukulia hatua, ndo akafariki. Lakini mali yake hakuchukuliwa tena na ameritadi. Lakini anayeuliwa akirtadi ni mwenye matusi, ni ule murtadun harbiyun. Hiyo sharti ya kwanza. Sharti ya pili ni kwamba hao wanaojiita wanazuoni, wanaojiita wasimamizi wa dini, wamkinaishe huyu bwana alortadi, wamkinaishe. Kwa nini wewe umertadi? Kwa nini umetoka katika Uislamu? Atoe lawama yake, atoe madukuduku yake. Akiwa amekinaishwa, mathalan aseme mimi nimetoka katika Uislamu kwa sababu ya hijabu, aelezewe kisayansi hijabu faida yake, aelezewe faida yake ya kiheshima yake katika jamii, mambo mingi mpaka kinaishwe, awe hana sababu. Aseme tu kwamba mimi siutaki tu Uislamu, sitaki tu, simpendi Muhammad, si nini. Hapo ndio itakuwa kama alotukana kiongozi wa serikali, hukumu yake ni nini? Manake wasituambatishe lawama ambazo kwetu hakuna. Si kila mwenye kurtadi huuawa, lakini kurithi hatarithi kwa sababu ana sifa negative. Nadhani tumeelewana. Kwa hivyo jawabu ni kwamba hatorithi kwa kauli ya wengi. Kuna wengine wamesema kama alirtadi baada ya kufariki yule babake, kwa sababu ile haki ishapasa, ishakuwa ni yake. Sasa kama atakwenda kutumia katika ukafiri shughuli zake. Lakini wengine wamefunga mlango kwa sababu ni kuwa yale mali hayafai kwenda kwa mtu ambaye hastahiki. Nadhani tumeelewana vizuri inshallah. Sheikh, naam.
Nilikuwa nataka kufahamishwa lakini mambo ya urithi. Kuna mtu ana mke, alafu mke wake akaanza kuambia mume wake nataka alikuwa sasa shaanza kwa sijui anataka oa, alafu na tena umri umeenda, akaanza kusema anataka watoto wake warithi. Mtu anaweza kuridhiwa kabla hajafa?
Tayeb. Swala la Sheikh ni kwamba mtu ana watoto wake au ana mke wake, ana watu wake, mwenyewe asema mimi nitakurithiwa kabla sijafariki. Yaani pengine yule aligawanyiwa feni, yule mwingine amepata saa ile, mwingine amepewa kiti. Yafaa katika dini ya Kiislamu? Haifai. Sharti moja ya kurithi ni tahakuku mauti al-murath, tahakuku mauti al-murath. Katika nafikiri tumesomewa nyuma, zimekuja shurutul irth. Shurutul irthi tumeambiwa ni tatu. Sharti ya kwanza ni kufariki. Miongoni mwa sharti ni kufariki mwenye kurithiwa, lakini hawezi mtu kurithiwa kabla hajafariki. Ama alikuwa tuendelee mbele, ni hapo tu jawabu.
Hiyo ndio nilikuwa nauliza. Huyu mama namjua, nikamwambia ni makosa.
Ni makosa makubwa tena, ni makosa.
Makosa kusema unaridhi mtu mwenye hajafariki.
Naam, kuna njia moja aweza kufanya yaitwa hiba ama atia, gift. Aweza kuchukua ile saa akampatia huyu, akachukua ile nini akampatia mwingine, namna hiyo yafaa, lakini ampatie, sio aseme mimi nikifa, mimi nikifa, hiyo haipitishwi. Na ile akifariki kutahukumiwa sheria ya Kiislamu, sio vile atakavyo yeye.
Swali lingine, kuna mwanamke alisilimu,
Naam, la mwisho alislimu. Naam,
alafu alisilimu, alafu akawa Muislamu, alikuwa na mali yake, alafu akafariki.
ndio
Sasa ile alifariki, hawa ndugu zake si Waislamu.
ndio tushajibu hilo. Madamu alislimu, wale ndugu zake, pengine baba yake, watoto wake sio Waislamu, hawarithi kitu ikiwa sheria ya Kiislamu, kwa sababu tumeeleza kwa urefu, hawapati kitu. Sasa hukumu yake mali yafanywe nini? Hakuna sheria ya Kiislamu, yataangaliwa, wataangalia wao la kufanya, watafanya, lakini wirathi hakuna. Na tukienda hivyo ndo tutafaulu, yani tuwe wanaume, yani sasa. Naam.
Shukran. Jazakallahu khairal jaza kwa wakati wako ustadh na kwa ilmu uliotupatia.
Kwa dakika hizi ambazo kwamba tumekuwa pamoja hapa kuanzia baada ya salatu dhuhuri mpaka wasahi, na kuwashukuru nyinyi pia maratibu ambao mmeitikia mwito hunu, haswa kwa siku ya leo ambao ni Jumapili, na kwa sehemu kama hii ambao huwatuelewa Jumapili huwa iko vipi. Kwa hivyo Mungu atawabarikia. Ila tu nikukumbusha kwamba kesho insha Allah taala, ambao ndio mwisho muhadhara wetu wa 10 ni kesho. Muhadhara wetu wa 10 itakuwa ni kesho, nao tutazungumziwa kurithi baina ya sharia na mila na desturi za watu. Pana mila na desturi za watu katika kurithi. Mtu akifariki, kimila yetu sisi na desturi zetu, yale mali hufanywa hivi na hivi na hivi, lakini katika sharia ya Kiislamu yale mali hayafanywi hivi, hayafai yafanywe hivi na hivi na hivi na hivi. Je, katika mila na sheria na desturi za watu kutakuwa vipi? Haya tutayapata kesho insha Allahu taala, na muhadhiri wetu Mwenyezi Mungu atuhifadhie Ustadh Shami, tutakuwa naye akituhitimishia muhadhara kama hii. Mwenyezi Mungu atubarikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum wa jazakumullahu khairan wa ahsantum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.